Lakini bodi hii tulivyoiweka, tumesema mkonge, watu wanafikiri zile nyuzi tu. Mkonge una faida nyingi, na ndio kwa sababu bei ya mkonge leo iko juu. Katika kipindi hiki hapa wakulima walikuwa wanapata hasara, anashughulika na mkonge wake, anapeleka kwenda kwenye mauzo, wengine wanaenda kuuza, wanarudi, anapata 100,000, 200,000, alafu imekwisha, na ikibidi inajumlishwa jumlishwa vitu ilivyogharimia, alafu inatoweka, unaambiwa huna hela. Huku ameshalima mwaka mzima, amevuna, amechomwa na miba, hapati kitu. Namshukuru sana na serikali, namshukuru sana mkuu wa mkoa wenu wa Tanga ambaye alianza kufuatilia mkonge, akagundua kwamba bei ya mkonge tani moja ni zaidi ya shilingi 3,600,000. Lakini mkulima wa Tanga alikuwa hapati hizo 3,600,000, anaishia kwa milioni 100,000, 200,000, au zinaishia zote kwenye makato makato. Sasa tuhakikisha mnapata fedha hiyo, lakini kumbe hiyo ni ya nyuzi tu. Mkonge unazalisha pia pombe, alcohol. Mkonge unazalisha gesi. Mkonge huu yale masalia unaweza kuzalisha mbolea. Mkonge huu yale masalia yanazalisha madawa ya binadamu na mifugo na faida nyingine chungu nzima. Lakini sisi bado tunahangaika na kitu kimoja tu, nyuzi tu. Yale maji tunayatupa huko, tunayapeleka kwenye shimo huko, na uchafu uchafu tunauzoa tunatupa huko, tunadhani hauna tija. Hapana, bodi ya mkonge, nendeni mfuatilie na faida zile zote zile, ili mkulima wa mkonge anufaike.